Mwache. Afanyaje? Wanani?
Nyumba yangu kisa umeme jamani, dasi kanitesa baba nisaidie. Baada ya pale kuna jirani yangu tajiri mwalimu akawa anazuia.
Nilikuwa nimelipia kwa umeme. Baada ya pale.
Nikaenda kwenye kero, kuna jirani yangu tajiri mwalimu akawa anazuia. Nikaenda kwenye kero ya DC wakasema dasi ashughulikie. Baada ya kwenda kushughulikia akaamua nyumba zibomolewe, wapitishe barabara kwenye nyumba zangu zote, shimo la choo wakagawana na mali zangu kama mwizi. Baba nisaidie na shida, kila unakwenda hata unarushwa tu usaidiwi. Leo nimeona nije tu, yani hata ufike tu kaone. Nimeenda mpaka kwa waziri mkuu akanirudisha mahakamani, nimemwandikia notice mkurugenzi anilipe. Yani baba nina shida, naomba ufike tu nisaidie. Nina mtoto mmoja, sina mume, ninateseka kwa nini babangu? Aibu faida ya kuishi. Chadema imenikalia vibaya, Mwabarui mwenyekiti wa kitongoji nifuja tuna mtendaji. Yani naomba jamani nisaidiwe.
Mwache mwache tu, mama njoo hapa. Mlete hapa tu, msogeze aje hapa nimsikilize. Mama, unasema nyumba yako iko wapi?
Mwabarui juu ya Sengerema Sekondari
Iko juu ya Sengerema Sekondari. Nyumba uliijenga iko pembeni mwa barabara.
halipo barabara na hatujapimiwa.
Halipo barabara wala hamjapimiwa.
Ndio
Nani aliyebomoa?
Dasi alikuja, badala ya kuja kwa dasi alimwagiza mtendaji na kitongoji, wakaalika wananchi wakabomoa.
Nani? Kasi. Ndio. Mama, usiwe na wasiwasi.
Asante mkuu.
Mimi si nimefika hapa.
Yaani nimeona nifike tu, nikaona niingie kwa waimbaji, sina nia mbaya, nisaidie baba.
Unaitwa nani mama wewe?
Rosemary Linda Simon, na mateso makubwa.
Haya, sasa nitamtuma, wewe usiwe na wasiwasi mama.
Sawa
Nitamtuma mkuu wa mkoa leo.
sawa, ndio mkuu,
Ataenda kwenye ploti yako na haki yako itatendeka, na mimi nitapata taarifa yake.
ndio mkuu. Asante mkuu. Haya, nashukuru mkuu,
Na ninaomba vyombo vya dola mumulinde huyu asionewe na mtu yoyote.
asante sana.
Wayombe, jina lako ni nani?
Rosemary Linda Simon,
Rosemary Linda Simon.
ndio mkuu.
Unakaa Mwaburuhi.
Mwabarui juu ya Sengerema Sekondari.
Haya mama, una simu?
Asante mkuu.
Hebu mpe simu mkuu wa mkoa hapo.
Ninayo.
Basi ndio mtalizungumza basi. Haya, chukua namba yake mpe mkuu wa mkoa. Kaa tu hapa hapa akupe namba yako. Haya mama, utampa namba yako halafu atazishughulikia pamoja na uongozi wa mkoa. Haya waimbaji bana, muendelee. Ndio hivyo.
Jamani, tumpongeze rais wetu alipoweza kulimaliza jambo hili. Asante sana.